Niko na Bwana Rashidi Saidi, tunamfahamu kama Bright. Kama unafuatilia muziki, hili itakuwa sio jina geni kabisa, na unaambiwa huyu ni mtunzi mzuri sana wa mashairi. Kama msanii, kuna kesi mbalimbali waga zinatokea sasa za unakuta mtu analalamika, mtu amenibia wimbo, imekuwa hivi na hivi, na tushai kusikia wewe ukimlalamikia sana Nay wa Mitego kuhusiana na kukuibia wimbo. Yaani mazingira namna gani ambayo msanii anaweza kumuibia wimbo msanii mwenzie?
Issue ya Nay wa Mitego ya kuiba wimbo, ila walisample baadhi ya vitu ambavyo niliproduce mimi kwenye beat yangu. Ko ni sawa na kuiba haki ya mdundo wangu mimi. Ko kisheria ni makosa, kwa sababu kama unahitaji kusample beat ya mtu, basi kuwe na makubaliano kimikataba, kama kuna percent inakuja kwa mtu ambaye ameproduce, au mmekubaliana vipi ili wewe uweze kuifanya iwe haki kwako. Kwa hiyo alisample baadhi ya vitu kwenye beat yangu ambayo nilifanya na Kara Jeremiah. Na hii issue ilikuwa kwamba mimi nilihitaji kufanya naye kazi, kwa mwisho wa siku akaona kazi nzuri akataka kunishirikisha, nilipomkatalia ndo akasample.
Okay.
Yes.
Na issue yenu iliishaje? Maana tulisikia tu afu then
Tulienda kwenye vyombo vya sheria niliwasiliana na COSOTA, na mimi kwa sababu kazi zangu nasajili natambulika kisheria, kwa hiyo sheria ilifuata mkondo wake na tulikubaliana kuna pesa alinilipa.